Jambo mtazamaji wa Lumen TV popote ambapo unaendelea kututazama, hili ni Bunge la Michezo. Kwa siku ya leo tutakwenda kujadili kwa kina na kudadavua kuelekea mchezo wa watani wa jadi na wazungumzia Simba na Yanga weekend hii. Tutakwenda kujadili mengi kweli kweli kuelekea mchezo huo, nani ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda katika mchezo huo, japo wanakuambia mchezo ni dakika 90, kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza pamoja na dakika 45 za kipindi cha pili. Mchambuzi wangu kwa siku ya leo ni Mohamed Magesa, atakwenda kudadavua undani, lakini mimi nitasimamia hili gurudumu kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho. Niite Sports Lady, jezi nambari 8 mgongoni. Kama nilivyokuambia, mchambuzi wangu kwa siku ya leo ni Mohamed Magesa Ngoma Ngumu. Ataniambia hili jina kujiita Ngoma Ngumu ana maana gani. Mtazamaji, karibu sana kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapohitimisha mazungumzo haya kwa siku ya leo.
Asante sana Sports Lady Margaret mwana wa Male. Kwanza kabisa nashukuru sana. Unataka kujua nini, kwa nini naniita ngoma ngumu? Ni kwa sababu ya madini nilionayo kuhusu mambo ya michezo.
Okay. Mtazamaji, hilo ndilo ambalo Ngoma Ngumu amezungumza. Kwa nini amejiita Ngoma Ngumu? Ni kutokana na zile nondo ambazo anazo na pengine yaliyomo yamo ama vipi. Tukizungumzia miongoni mwa dabi ambazo zinafanya vizuri katika nchi hizi za Afrika Mashariki, huachi kuitaja dabi ya Kariakoo, kwa maana Simba na Yanga. Sasa natamani tutazamie mechi hii ambayo itachezwa siku ya Jumamosi. Tutajaribu kuwatazamia baadhi ya wachezaji tu ambao pengine mwalimu kwa maana walimu wa timu zote mbili kama watawaanzisha ama wachezaji ama watakuwepo katika sub katika vikosi hivyo. Kwa siku ya leo tutatazamia upande wa klabu ya soka Simba pamoja na Young African kwa maana ya timu ya wananchi. Tutamwangazia Clatous Chota Chama, wanamuita mwamba wa Lusaka Zambia, ama unaweza kumuita Triple C, lakini tutamwangazia pia Luis Miquissone Konde Boy mwenyewe, tutamwangazia Pascal Wawa, Baba Onyango, na utanijaribu kunigusia baadaye kwamba kwa nini mara nyingi mashabiki wa klabu ya soka Yanga wamekuwa wakimuita Onyango babu, ili pia kama mchambuzi mzito wa michezo utatuambia. Lakini Morrison hatutamsahau, bila kumsahau Chris Mugalu pamoja na wachezaji wengine ambao tutawatazamia. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga tutawatazamia Tuisila Kisinda, wanamuita mkimbiaji, mwanariadha. Sasa sijajua kama kwenye michezo kwa maana mpira wa miguu kuna watu wanaofanya riadha, hili pia tutaligusia. Lakini Mukoko Tonombe mwisho pale, naye pia ya beki Kisiki, lakini tutamzungumzia pia Kaseke, bila kumsahau Yakub, Michael Sarpong naye hatuwezi kumwacha.
Beki Kisiki anaitwa Beki Kisiki. Asante sana. Wanasema asante sana, wanasema ni dabi ya Kariakoo, lakini siku hizi tunamsema kwamba kwani wao wanasemaje?
Karibu, labda tuanzie hapo sasa. Kwani wao wanazungumziaje?
Kwani wao wanasemaje? Dabi ya Kariakoo ambayo inachezwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, likikutanisha watu wawili ambao wana historia ndefu.
Historia ndefu.
Didier Gomes da Rosa, raia wa Angola huyu, na Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia.
Hawa ni makocha wanaonoa timu hizi mbili.
Wananoa hizi timu mbili.
Kwa maana ya Didier Darosa, yeye anakinoa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Usisahau hilo mtazamaji. Lakini kwa upande wa Nasreddine Nabi, yeye anakinoa kikosi cha Young African.
Asante sana. Kwa kweli ni mechi ambayo mara nyingi hizi timu mbili zinapokutana kuna perception za watu, unakuta watu wanasema Simba atashinda au Yanga atashinda, lakini kwa siku za karibuni tumuuliza mtu yeyote ambaye ni shabiki nguli wa timu yoyote, hata kama ana unazi, hata sita kusema Simba itashinda mechi.
Labda tuanzie hapo kabla sijaruhusu Magesa usonge mbele. Kwa nini nafasi anapewa Simba nafasi kubwa zaidi ya kushinda katika mchezo huu tofauti na vile ambavyo inatazamiwa klabu ya soka ya Yanga?
Kuna incidents nyingi ambazo unaweza ukampa Simba nafasi ya kushinda. Kwanza kutokana na kikosi chake alichonacho kwa sasa, performance ya mechi ambazo amecheza karibuni, na ukimwangalia na mwenendo wa Yanga anavyocheza tangia pale ambapo Tuisila Kisinda alipata injury, Yanga amekuwa na mwenendo mbovu kwa sababu katika mechi tano zilizopita Simba ameshinda mechi zote. Ya mwisho kabisa ni aliyocheza na Mwadui katika uwanja wa Kambarage jijini Shinyanga.
La Mwadui ya.
Alafu Dar es Salaam Young African mechi tano hizo amesuasua, kashinda katikati mechi mbili, lakini mechi ya mwisho hii kagonga ukuta baada ya kukutana na wana lambalamba Azam FC, wakampiga goli 1-0.
Azam FC. Tunasema kipigo cha mbwa koko kile.
Kilikuwa usiseme cha mbwa koko, ni kipigo cha Panya anayepita sehemu ya wazi anakimbia haraka, kwa sababu mara nyingi panya akipita sehemu ya wazi anakimbia kwa faster. Kwa hiyo Yanga kama Yanga, wachambuzi wengi wanaiandamine Yanga, lakini hizi timu mbili zinapokutana unaweza ukawa mzuri siku hiyo ukapigwa, unaweza ukawa mbaya sana na ukapigwa magoli mengi.
Mbovu.
Kwa hiyo hizi timu mbili tusubiri dakika 90.
Mtazamaji, dakika 90 ndizo mwalimu, dakika 90 ndizo ambazo zitaleta matokeo kama ni chanya ama ni hasi. Wanakuambia mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu: kufungwa, kushinda ama kutoa sare. Tutazamie kwa mchezaji, japo hatuwezi kuwamaliza wote, lakini kwa wachezaji wachache natamani tuanze na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Zambia, au unaweza kuita Triple C. Kidogo tunamtazamaje Chama katika mchezo dhidi ya Young African?
Chama ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi tunasema yule ndio chachu ya ushindi wa Simba. Anapokuwa uwanjani, the way anavyocheza, the way anavyoweza kutafuta nafasi na kumiliki mpira. Kwa kweli Clatous Chama ni mchezaji ambaye Simba wanajivunia kuwa na mchezaji kama yule. Ni klasi ya hali ya juu ambaye angekuwa Ulaya tungekuwa nasema anachezea timu kama Manchester, labda Barcelona na nini. Lakini ana wasaidizi wenzio, umeniambia kwamba tumwangalie na Luis Miquissone Konde Boy.
Miquissone, Konde Boy.
Mchezaji ambaye ilikuwa ni bahati sana Simba kumpata kwenye ile mzunguko wa mwaka juzi. Simba akafungwa goli 1-0, akaja akatolewa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kuona ile potential yake Simba akamchukua. Kwa hiyo ameonekana ni mchezaji mmoja ambaye akikosekana Simba, Simba inapata wakati mgumu sana wa kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji anaye drive mpira, aliye na jicho la kuona goli liko wapi. Kwa hiyo Simba watajivunia kuwepo kwake kama kocha wao Didier Gomes atampanga.
Atamwanzisha. Kwenye maswali mengi ambayo mara nyingi watu wamekuwa wakiyajadili kuhusu Luis Miquissone ni swala la kimo chake. Wanasema ni mchezaji ambaye ni mfupi, kwa hiyo anaweza akachomoka kwa namna ambayo hujategemea. Unaweza kawa labda uko katikati ya msitu alafu zile karanga zikawa ziko chini sana, anaweza kapita pembezoni. Labda hili pia huenda linaweza kawa ni sababu ambayo inamfanya Luis Miquissone mara nyingi kuonekana mzuri na kuonekana anapenya labda pengine katika mabeki wa timu pinzani ambao anacheza nayo.
Ni kweli kabisa, Luis Miquissone ni mchezaji ambaye ukimwangalia kaliba yake ni kama Messi. Messi ana umbo dogo, anaweza akaposesi mpira, na hata uchezaji wa Luis Miquissone anacheza mpira huwezi kumwacha sentimita. Huwa anasema mpira ili uposesi vizuri at least uwe sentimita 30 kwenye mguu wako. Kwa hiyo huo uwezo wa Miquissone anao kucheza na mpira akikimbia nao umbali wa takriban hata mita 30 akiwa anamiliki huo mpira, na anapouachia mara nyingi kama sio goli huwa ni hatari sana, au either corner.
Haya, huyo ni Luis Miquissone na natamani tumjaribu kidogo kwa kumzungumzia Onyango, na niliuliza swali la kizushi mwanzo pale. Mara nyingi mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwa maana timu pinzani wamekuwa wakimuita Onyango babu, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba.
Asante. Onyango kama Onyango baada ya kutoka timu ya Gor Mahia ya Kenya, ni mchezaji ambaye ukisema kwamba ni babu, mashabiki wa Simba wanaweza kukufukuza kutoka uwanja wa Taifa pale upitishwe maeneo ya Buguruni utambaye mpaka uje ufike Kariakoo au unakaa Mwenge au Tegeta, nakwambia watakuwa wameshakuvunja mguu. Wao wanasema ni kijana kwa sababu kwa statistics ya umri wake ana umri wa miaka 25. Na ukiangalia umri wa wachezaji, nimeangalia kwenye ratio ya wachezaji, average ya wachezaji, Simba kwa kesho akiingia uwanjani wachezaji wao average ya umri wao ni miaka 27.1 na wachezaji wa Dar es Salaam Young African umri wao ni miaka 27.6.5 kwa point 7. Kwa maana hiyo ni kwamba Dar es Salaam Young African ina wachezaji vijana ambao wanaweza wakawatoa ulimi nje wachezaji wa Simba.
Wana wachezaji wa Haya, hilo pia linaweza kuwa ni faida, lakini wanasema wazee pia wana busara. Hilo mtazamaji usilisahau. Na nataka tumgusie mchezaji wa mwisho katika kikosi cha Simba ili tuhamie kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga ambao kesho watakuwa ni wageni katika mchezo huu. Tumzungumzie namzungumzia Bernard Morrison kwa maana ya miongoni mwa wachezaji ambao lolote linaweza likatokea katika eneo la hatari. Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wepesi sana kusababisha foul au kusababisha penalty. Kesho tumtazamaje Bernard Morrison?
Bernard Morrison kama kwa uchezaji wake ni mchezaji mzuri.
Lakini kwa sababu amepitia timu ya Dar es Salaam Young African, Wanamjua vizuri.
Anawajua vizuri.
Vile vile wanajua Bernard Morrison, mimi anamuona kama ana utoto mwingi. Anaweza akafanya makosa yasiyokuwa na maana yote. Anaweza akafanya vitu vya kitoto kitoto uwanjani. Vile vile ni mchezaji ambaye referee asipokuwa makini sana, Bernard Morrison ni mchezaji anayependa kujiangusha. Kwa hiyo anapenda kujiangusha ili labda mpinzani apewe kadi au timu ya upande wake wa pili ipate advantage either penalty au faulu ya aina yoyote. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga labda wanapokuwa Bernard Morrison akifanikiwa kuingia uwanjani lazima wachukue tahadhari kubwa kucheza naye, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana akili. Wanasema ndo ujanja wa kimpira, lakini mara nyingi sisi ambao ni wachambuzi wa mpira tunaona kama kuna utoto utoto mwingi.
Okay. Huo utoto kama Yanga hawatakuwa makini, Bernard Morrison anaweza kaleta lolote katika eneo la hatari, kwa maana ya kwenye ile box ya penalty box ama kwenye upande wa foul ambayo pia inaweza ikawapa Simba faida. Hao ni wachezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ambao tumewajadili kwa kifupi tu, japo tunatamani kuzungumza mengi lakini muda nao si rafiki sana. Mchambuzi wangu, tuhamie upande wa klabu ya soka ya Yanga ambao kesho wao watakuwa ni wageni katika mchezo huu pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, japo wote ni watoto wa Dar es Salaam.
Sawa kabisa.
Tuzungumzie wao wanatakiwa waingie na kitu gani, alafu ndo tuje sasa tuzungumzie kwa upande wa wachezaji wao.
Kwa upande wa Dar es Salaam Young African wanaingia uwanjani wakiwa ni underdog. Kwa ushauri, Yanga wanapoingia uwanjani lazima waheshimu wapinzani wao. Wasikimbie nao kama wanavyo wakaiga mchezo wao. Yanga waingie kwa tahadhari kubwa, kwa sababu Simba wako kwenye fomu nzuri. Kwa hiyo waheshimu, kama ni kuamua kuacha wacheze na mpira, wao waende na marking. Vinginevyo akiamua kukimbia sana wanaweza akaumizwa.
Kama mchambuzi mkongwe, natamani washauri Yanga kwa sababu nafasi kubwa mwenye unaambiwa mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpatie. Tunaamini Simba ni timu nzuri, Simba wana wachezaji wazuri. Sio kwamba Yanga hawana wachezaji wazuri, lakini wana wachezaji wazuri kuliko wachezaji wa Yanga. Natamani mfumo gani ambao mwalimu Nasreddine anaweza kutumia kesho akacompete na klabu ya soka ya Simba?
Kwa mfumo ambao Dar es Salaam Young African inatakiwa ingie nao, kwa ushauri kama watanisikiliza Nasreddine Nabi akiwa kama atabahatika kuiangalia hii clip, nafikiri aingie na mfumo wa 5-3-2. Kwa maana kwamba ajaze wachezaji watano nyuma, watatu wacheze katikati na wawili wawe mbele. Lakini akicheza ile mifumo ya kawaida ya 4-4-2 au mchezo ambayo sasa hivi mfumo ambayo imezoeleka Ulaya ina siku hizi ni mifumo ya 3-2-3-2. Kwa maana kwamba wachezaji watatu wako nyuma. Wachezaji watatu hao kwa maana ya madefender wa watatu, center half wawili na beki wa kulia mmoja anakuwa anacheza kwa overlap. Kwa hiyo nafikiria ili wacheze vizuri, waheshimu wapinzani, waweke mabeki wengi, midfield ya kutosha, na at least washambulie kwa kushtukiza.
Haya, huo ni ushauri kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African. Nazungumzia watoto wa Jangwani ama unaweza kaita timu ya wananchi. Kabla sijamkumbushia mtazamaji wetu kuhusiana na mfumo mzima ambao umetumika kwa maana ya ushindi ambao umeitokeza kuanzia mwaka 2017. Tunachukua miaka michache tu kumkumbushia mtazamaji wetu mpaka mwaka 2020 katika mechi ambazo Simba na Yanga wamecheza kwa maana ya mechi za nyumbani pamoja na mechi za ugenini. Natamani tugusie kidogo hawa wachezaji wa Yanga kwa maana ya Tuisila Kisinda, tukianza naye. Kwa nini mara nyingi timu pinzani wamekuwa wakimuita Tuisila Kisinda kwamba ni mwanariadha?
Tuisila Kisinda wanamuita mwanariadha kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana na mbio. Kwa hiyo ana uwezo wa kupiga mpira mbele, alafu hata kama uko mbele anaweza akakuacha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mara nyingi Yanga wanamtumia kuanzisha mashambulizi kama yuko upande wa kushoto au wa kulia. Kwa hiyo ndipo mashambulizi ya Yanga yanapojengwa kutoka kwa Tuisila Kisinda, akisaidiwa wakati mwingine na mchezaji Michael Sarpong.
Michael Sarpong.
Kwa hiyo Tuisila kitu ambacho labda kina mgharimu mara nyingi, zile mbio wakati mwingine anapokimbia na mpira ninamuona kama mchezaji fulani ambaye Hana uhakika kwamba ule mpira ataufikia. Anategemea tu mbio hizi nitakimbia, wakati wachezaji mwingine ukija atakuwekea bega alafu atakupotea, atakutoa kwenye reli. Mwisho wa siku utabaki unalalamika, wewe nimesukumwa, kumbe ni wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe na spidi yako.
Yes.
Huyu ni Tuisila Kisinda, miongoni mwa wachezaji ambao wa klabu ya soka Young African wamekuwa wakiwategemea sana, lakini natamani tumzungumzie Ntibanzokiza. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akizungumziwa sana, na mimi binafsi kama mtangazaji natamani kufahamu labda level yake, performance yake ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho tunakitazamia sasa hivi. Unadhani Ntibanzokiza anaweza akakidhi vile vigezo vya wanajangwani na akafanya mabadiliko pengine katika mchezo huo ambao tunatazamia?
Kwa kweli Ntibazonkiza ndiye mchezaji ambaye sasa hivi uwepo wake Yanga unawapa kujiamini uwanjani. Hata ukiangalia mechi za karibuni ambazo hakucheza Yanga wamepata matokeo ambayo ni si chanya sana. Kwa hiyo uwepo wa Ntibazonkiza kesho kama ipatika labda atakuwa na ataingia uwanjani, wanajangwani, timu ya wananchi, hata washabiki watakuwa na moyo wa kusema kwamba timu yao imekamilika.
Haya, tukiachana na hao wachezaji ambao tumewazungumzia, tungemzungumzia kidogo pia Yakub ni miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya klabu ya soka Yanga nao pia wanatazamiwa sana na watu wamekuwa wakiwazungumzia sana, kwa maana mashabiki wa timu ya Yanga. Naye pia kidogo tukimgusia itawapa mwanga wale mashabiki wa Yanga na kuamini pengine lolote linaweza likajitokeza katika mchezo wao dhidi ya Simba.
Kweli Yakubu Sonyo amekuwa kama ndo mchezaji mbadala asipokuwepo Tuisila Kisinda. Yakubu Sonyo ndo ameonekana kama ni mbadala wa huyu mchezaji. Na hata asipokuwa juzi mechi mbili za mwisho hizi, kuna mechi ameweza kupata magoli mawili. Hii mechi nyingine japo aliondolewa mapema ile mechi ya Azam FC, lakini ni mchezaji ambaye sasa hivi Dar es Salaam Young African wanategemea kwamba ndo striker wao wa kutegemewa katika timu yao.
Haya, huyo ni Jacob Sonyo ambaye mchambuzi wangu amejaribu kumdadavua kwamba Young Africa inabidi mwalimu sasa Nesedine ajaribu kuangazia hilo na kufahamu kwamba kuna wachezaji ambao wanatakiwa waanze. Mtazamaji wa Bunge la Michezo kutoka hapa Lumen Television, mimi ni Margaret Male, mwenzangu ni Mohamed Magesa katika uchambuzi kwa siku ya leo kuelekea mchezo wa watani wa jadi. Tutazamie kidogo head to head ambazo zilipigwa kwa miaka mitano ambayo Simba na Yanga wamekutana. Mwaka 2017 tunakumbuka mchambuzi wangu kwamba Dar es Salaam African pamoja na Wekundu wa Msimbazi walitoka sare ya goli 1-1. Huo ni mchezo ambao ulichezwa, lakini 2018 Simba waliondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Young African. Lakini pia 2018 Simba waliweza kutoa sare akiwa nyumbani, walitoa sare ya 0-0 dhidi ya Young African. Lakini mechi ambayo ilifuata pia ni Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Yanga, ambapo Simba alikuwa ugenini, kwa alimpiga mtu nyumbani kwake.
Ya kweli kabisa. Yeah.
Lakini pia mechi ambayo ilifuata ni kwamba walitoka sare ya
Msimu wa 2019 20
na 19-20, walitoka sare mabao 2-2. Lakini mechi ambayo watu wengi waliizungumzia sana ni ile ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, ambapo Bernard Morrison ambaye kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba aliweza kuipachika bao moja tu kwa 0 ikapelekea
na 20. Linaitwa bao, ulikuwa ni mshale wenye sumu kali sana.
lakini mechi ya mwisho kukutana walitoka sare ya goli 1-1 kwa maana ya msimu huo wa 2021.
Ulimchoma mnyama. Ni kweli kabisa, matokeo ya mwisho ni matokeo yalikuwa ni goli 1-1, goli likifungwa na Sapong na goli la kusawazisha la Simba likifungwa na Onyango katika dakika za mwisho mwisho.
Na uzembe ambao Yanga waliufanya, Onyango akautumia, ndio jina babu likaanzia hapo bila shaka.
Akatumia. Likaanzia pale kwa goli la mpira wa kona. Na kwa kweli tunachotaka kusema hapa mwisho kabisa ni kwamba wachezaji au washabiki wa Simba wasiende na matokeo uwanjani, wasubiri dakika 90.
Kabla hatujamaliza, Mohamed Magesa, kuna jambo limenijia kwenye fahamu wangu akili. Kuna magoli 5-0 ambayo mashabiki wa Simba wakifanya hiyo kama historia na kulizungumzia sana.
Hiyo kweli ni historia, vijana wa Msimbazi wanajivunia sana. Ilikuwa ni msimu wa 2011 12. Ilikuwa ni mechi ya mwisho kabisa wakati ligi inaisha, Simba alishachukua ubingwa.
Ilikuwa ni mechi ambayo Simba alishinda, alimpiga Yanga goli 5-0, lakini ukiangalia magoli yale kwa washabiki ambao hawana kumbukumbu nzuri, washabiki wa Simba, magoli yalifungwa ilikuwa ni matano, lakini katika magoli matano, magoli matatu yalikuwa kwa njia ya mkwaju wa penalti. Goli moja likifungwa na Kaseja akiwa golikipa. Kwa hiyo hayakuwa ni magoli yale ya mguu chuma uwanjani. Yalikuwa ni mepesi mepesi, anawekewa pale ututa, mtu kapiga kamba.
Mepesi mepesi.
Kwa hiyo mara nyingi Simba akumbuke kwamba yale magoli matano hayakuwa ya nguvu sana.
Aha.
Unaweza ukacheza na timu hata mtaani kama umepiga kwa penalti, hata timu yoyote inaweza ikakufunga.
Wanasema penalty bwana haina mwenyewe. Hayo ndiyo ambayo amezungumza mchambuzi wangu, lakini kukumbushe tu kwamba Simba yuko kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na pointi zake 61, lakini kumbuka ana faida ya kuwa na mechi mbili mkononi, ikiwa zimebakia mechi 9 kumalizia msimu huu wa 20 20 21 22. Lakini kwa upande wa Yanga wao wana pointi zao 57 wakiwa tayari sasa wamekwisha cheza michezo 27 wakiwa bakiza mechi 7 pekee.
Mechi 7 pekee. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba si mechi ya kesho, hata ikitokea mechi matokeo ya aina yoyote kwa upande wa Simba hayatamuondoa pale kileleni, kwa sababu ana tofauti ya pointi 4 katikati yake na mpinzani wake wa jadi. Kwa hiyo akishinda Yanga atapata pointi 60. Simba akishinda ndo ataendelea kutanua ile gap la uongozi. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 Benjamin Mkapa, tuone mbivu na mbichi, watu wasing'oe viti.
Historia ambayo Yanga wanaitumia kwamba wao ni mabingwa wa kihistoria, lakini historia ambayo Simba wao wanayo ni kuongoza ligi kuu ama kwa maana ya kuchukua kombe la ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo. Je, pengine msimu huu ambao tunahitimisha hizi mechi za mwishoni mwishoni zilizobaki, Simba ataendeleza ubabe ama Yanga historia itabadilika sasa kutoka kuwa mabingwa wa kihistoria na kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Hilo ni swali ambalo mimi binafsi nakuachia. Labda Mohamed Magesa, kwa kumalizia tu, uliwashauri Yanga mfumo ambao wanaweza kuutumia wakaingia nao uwanjani kuhakikisha kwamba wanaweza kupindua ile meza ambayo Simba wameweka kisiki chao, lakini Simba nao wape jambo lolote ambalo unaweza kalizungumza kwa maana ya kitu gani ambacho wanaingia nacho, wasijiamini sana kwa sababu wao wana timu nzuri, kwa sababu wamesajili vizuri na mambo kama hayo.
Ya, ni kweli kabisa Simba watu wana Msimbazi, ushauri wa bure. Waichukulie mechi kama ni mechi ngumu ambayo wanacheza na mpinzani wako wa jadi. Lolote linaweza likatokea, kujiamini kwingi kunaweza wakatoka jioni wakalala na viatu.
Haya bwana, yale ya kuvunja viti tafadhali jamani, kama ni Yanga kama ni Simba, viti vya watu visivunjwe, wala hakuna kurushiana mawe. Tunawaambia huu mchezo hauhitaji hasira. Wewe ambaye ni mshabiki wa Simba, wewe ambaye ni mshabiki wa Yanga, tunasema soka bwana ni burudani, soka ni undugu. Ndio maana hata mchezaji akimkata mwenzake kwa lengo la kuzuia, anampa mkono kwamba bwana huu ni mpira tu. Mimi naitwa Margaret Male, hii ni Lumen TV, mchambuzi wangu alikuwa ni Mohamed Magesa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini mechi zinginezo tutakutana, tutakuja kuzungumzia mechi za Ulaya kwa maana ya Champions League inaendelea, tutakuja kuzungumzia ligi kuu kule nchini Uingereza zikiwa zimebaki pia mechi chache ambazo ligi itakwenda kuhitimishwa.
Ya, ni kweli kabisa, tutazungumzia habari za Champions League ambayo imefika kilele tarehe 29 mwezi huu. Katika
Hatukwambii nani na nani wanakutana. Hilo tunakuachia kama swali. Tafadhali, kwa heri kwa sasa, tukutane wakati mwingine.